You're watching The Trend, #HeyAmina at The Trend Live. We saved our best guest guy. You know, sometimes they say those things that we saved our best for last. All of the other guests are just like, oh, wow, okay. No, but for real though, he is a special guest. He needs no introduction. Mbusii. Mambo vipi Mbusii? Imekuwa ni muda. Mambo vipi? How are you doing?
Yes, saya. Aya na safara mo fa gwante ya kuoma ya. Akuwa kuoma na Babylon ba kuoma na da. Rasta mana bo. Hakuna mbrcha. Niko chonjo wa
Manze naona ni kama mimi kuanga na intro ingine hapo mbaya. Naanza ni lazima pia mimi nianze sasa kutafuta vile pia mimi nitakuwa najiintroduce hivyo kipawa. Hebu nisaidie Mbusii. Pia mimi nijaribu tu intro yangu ikwe kidogo poa kayo yako. So mimi niseme nini? So jina yangu ni Amina. So mimi naweza sema nini sasa ibambe? Nisaidie nichatishe kidogo pia mimi.
Kitu unaweza sema amina.
Aha.
Unaweza sema kila mtu aseme amina.
Oh, okay. So kila hebu niseme hivyo, si ndio? Kila mtu aseme amina.
Eh,
Sema yona, sema yona, sema yona. Hivyo. I think hiyo ilikuwa sawa. I think hiyo ilikuwa weird.
yeah.
I think inatisha. Yangu inatisha. Acha tu mimi isifanye. Yangu tu ianze tu na Amina. Mbusii, mambo vipi? Ukoje kakangu?
Mimi niko chonjo amina.
Naona uko chonjo.
Naona corona iliyokupata.
Naona uko chonjo sana. Naona uko chonjo sana manze.
Yeah.
Kabla ya interview ulikuwa unadu?
Nilikuwa nakung'uta.
So kuna hizi words za Sheng na hiyo kung'uta by the kwanza ni moja yao. So since umeileta up to sahii, hii story ya kung'uta ni nini kwa watu wenye hawajui?
Eh, kukung'uta ni kukung'uta miwa. Kwani umeenda blank?
Hapana, sijaenda blank, si nataka uambie kama wase wenye waongeangi Sheng, si wewe ni kaa Sheng ambassador. So kuna wase wenye hawaelewi, si ndio? So
Unajua
na
miwa ni kitu yani ya kukung'utwa. Miwa ni kitu muhimu kwa hii ulimwengu. Miwa ni dawa ya corona. Unaweza pona corona tu ukikung'uta miwa.
Okay. Okay.
Yeah.
So mi nataka tuongee kitu ingine.
Yani unacheka.
Kwa sababu huko kwa ofisi walinipatia a very different meaning ya hiyo kukung'uta na hiyo miwa. So sasa I'm like, was it really?
Eh,
What do you think miwa inamaanisha nini? Acha niulize DJ E. DJ E pia ako kwa studio hapa, nataka pia atuambie anafikiria kung'uta miwa inamaanisha nini? What?
Mungu.
Ebu niambie unafikiria inamaanisha?
Enyewe sijui kuna vitu Mbusii husema inafaa tu ziachwe as is.
Hujui? Oh, yani ni yetu aziseme.
Acha tu yaseme tu.
Okay, acha tumwachie tu yeye aziseme. By the way, Mbusii, hizi words ni mob. Yani Sheng master kabisa, you managed to even come up yani na words zingine mimi sijaisikia. Hizi ni words zako. Kuhotloliwa.
Yeah. Kama leo ni Friday, kuhudhuriwa ndio zetu.
That's Kuhotloliwa.
Kuhudhuriwa ni bamba.
Oh, ni kujibamba.
Tunajinai tunajinai sasa tukiwa kejani. Unajua hakuna kitu ingine tunadu, ni kutulia mtaani. Ukitoka kazini unatoka mapema kabla ya kafyu, alafu ukifika kejani unakutana na woman tumbegu, alafu mnaanza kujihondo tu, kujihodoliwa ndio zetu.
Mnajihodolo. Yeah, hivyo tu unajihodolea, unajihodolesha like kuhodoliwa. Hiyo word inanibamba. Alafu pia kuna word ingine, mambo ni lualala.
Kuhodoliwa ndio zetu.
Mambo ni poa.
Mambo lualala, mambo lualala, hiyo inamaanisha kila kitu iko sawa.
Hiyo ningeguess at least. At least hiyo kainge kwa exam, hiyo ningeguess.
Eh,
So hii I think nimesikia tu Alejandro akisemanga word ka hii, but unaweza niambia inamaanisha nini?
mambo lualala.
Kemba kemba.
Kemba kemba.
Eh.
Kama wewe saa hii Amina,
Ehe.
nikikukemba tu, yani nikukumulika na kuangalia, yani naona hii toto si toto is. Eh? Yani kukemba na kukemba kemba.
I can't. Okay. So kuna hii word ingine pia Mbusii, lazima na okay, ngoja, kuna word lazima niambie. Ungamwe. Mbona hizi word zote zina sound very anyway.
Ungamwe,
Ati?
ungamwe,
Oh, ungamwe. Ni mimi nimepronounce vibaya.
ungamwe inamaanisha ungamwe.
Ungamwe. Inamaanisha?
Ungamwe inamaanisha ufala, vile ufala watu wanafanya hapa Kenya, ungamwe zingine.
Oh,
Unajua kuna ungamwe zingine, yani unaona mtu alafu jamaa anaenda hivi, anaangalia, anaona hii ni nanga, alafu anaiangalia. Ungamwe zingine usiangalie nanga ya mtu, hiyo ni ungamo.
sawa sawa. Okay. So hii by hizi words zote tunafundishwa lazima tuanze kuitumia kwa show. So like tukiintro show, lazima zote tu.
Na wakemba huko nje.
Mbona hiyo ndo ya kwanza umeona utumie?
Juu hiyo ndo nimeshikanisha tu.
Nani
Alafu Mbusii Day, ni mimi ama kuna cloud hapo kwa hiyo keja yake? Ama sijui kama ni mimi. Kuna kalika kuna kicloud.
ati cloud? Cloud? I can't.
Nini unaona?
Ama ni kamera.
Ni kamoshi tu kidogo unaona.
Isho iko lit. Oh my gosh. Anyway.
Ndio kwa maana sasa naona anaimba ngoma za The Most High.
Oh, easy. Meditation. Meditation gets me. Anyway, na Mbusii ulikuwa kuna word ingine pia lazima nikuulize. Kurugushuku. Kurugushuku, kurugushuku.
Kurugushu ku, hiyo inamaanisha ni kumaliza kila kitu. Eish, kurugushu ku
Push. Kurugushu, kurugushu. Ku. Oh, ni hivyo. Iko pia na style.
ya
Ah, okay. Napenda hiyo.
ya
Alafu kananga.
nanga si wewe uko naye.
Wa kukumba wakumbwe na wakukungutamiwa wakungute kungu kungu.
Yes saya wakurudiliwa warudiliwe, wakukumba kumbe, wakukumbwa wakumbwe, na wakukung'uta miwa akung'ute kungu kungu.
Mbusii, uko let me tell you. Ah, this show makes me so happy though.
Niko kijani.
I give up.
Sana unanibamba yangu yote. Na kuna kitu interesting ulisema though, kuna time fulani ulisema, una advocate wase waongee Sheng. Kwa nini? Kwa sababu Sheng haina tribe. Hebu ambia wasee hiyo story vizuri waelewe.
Sheng, mimi nabonga Sheng, Amina anabonga Sheng, Idhi anabonga Sheng, Unye anabonga Sheng, Ruto anabonga Sheng, Baba anabonga Sheng, kila mtu hapa Kenya anabonga Sheng. Sheng ni kitu ya maana, juu ndio inatushikanisha sisi wote. Hakuna kitu ya maana juu tukiongea lugha tofauti tofauti tutapigana, lakini tukiongea Sheng, Sheng ni kila kitu.
My shoes are shit.
Bonga Sheng, alafu mwenzako atakusikia. Mambo kwa kila Mkenya itakuwa lualala.
Alafu pia kulikuwa time nilikuwa nimekuwa na wala mimi ni mara kadhaa sasa hivi umekuwa na Prezo, mmekuwa mkikutana kutana. Kuna ingine hapo ilifanyika recently. Mlikuwa mnapatana juu ya nini? Mlikuwa mnamwambia? Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Tulikuwa tunaongea kuhusu Kenya, mayouth man.
Mliambiana nini kuhusu Kenya? Ulimuuliza maswali kama gani?
Maswali, unajua Orezo sio wa kuulizwa maswali, yeye ni wa kujibu maswali.
My God.
Sasa yeye alikuwa anajibu maswali.
Si wewe ulikuwa
Orezo huwezi uliza maswali kwa Orezo ni mbaya, so yeye ni kumwambia tu ile kitu inafanyika huku chini, alafu yeye ajaribu aone kama anaweza ziinua juu.
So yeah. Okay. Sasa nikicheki profile yako ya Twitter Mbusii, uko na kampuni inaitwa Hakuna Mbrr Company. Inadu nini exactly?
Hakuna Mbr iko na vitu mingi sana.
Kama?
Hakuna Mbr iko na Hakuna Mbr cha DJs au ni ma DJ tu wanajiholo ile serious, wanafundisha ma DJ wengine, alafu life inaendelea.
Eh.
Alafu pia Hakuna Mbr iko na music, iko na Y1 music. Hapo tuko na King Chiwawa, tuko na Lion, tuko na mzito mwingine anaitwa Saroni. Hapo tunajiita meditators.
Oh, okay. Kama ile Musyoka wanaitwa Decimators. Of course I have no idea why.
Yeah, sisi tunajiita
Lakini yenyu inaitwa, okay, got it.
yeah.
Alafu pia bado ndani ya hiyo Hakuna Mbrr kuna nini ingine?
Kwa Hakuna Mbrr bado kuna Teketeke TV. Hapo unatupata live, tunahondoliwa hapo tukipiga piga mavitu zetu mbili tatu hapo kwa YouTube. Mambo inakuwa lualala.
Ai.
Ni kampuni mzima, ni kampuni mzima.
Manze Mbusii, but I yeah, manze, but na like ni kampuni mzima ya vitu different zenye zinafanyika.
Yeah,
Na unajua ni nini nimelike na wewe by the way Mbusii? Unakuanga ule msee mwenye umeenda, umelearn, umeona, umerudi, unajaribu kusaidia vijana. Na kila saa ukiongea unaongelesha sana vijana. Si ndio?
yeah, yeah.
And I really like that about you. Hebu niambie ni projects kama gani zenye unafanyia mayouth ama mayouth dem wamekuomba uwasaidie. Projects zenye sahii zinafanyika in different parts, maybe hapa Nairobi unaweza katugusia.
Kwa saa hizi hakuna project inaendelea juu ya corona.
Of course, yeah.
Lakini zinakuanga zikiendelea, na unajua huwezi saidia kila youth man hapa Kenya, na sio kila mtu anakupenda hapa Kenya. Kila mtu ni different na wewe, so inalingana na ule youth man anataka.
Ah, no, ina depend na youth man mgani.
Ina di cut off.
Oh my gosh, I can't believe imepotea. Ah, there we go. Amerudi tena. Mbusii ulikuwa unasemaje?
Kapotea, imerudi, imerudi.
Yes, umerudi.
Ni mtu ametunga simu hapo, mmenipata?
Sema. Eh, tumekupata kabisa.
Ni mtu anapiga simu hapa,
I think ni amekuona.
inalingana na unanipata?
Ati? Yes, kabisa tunakupata vizuri sana. Tunakupata vizuri sana. So ulikuwa unasema nini?
Inalingana na mayouthman. Unajua unaweza jaribu kusaidia mayouth lakini hawasaidiki. Unaenda mahali unawaambia tufanye hivi, tufanye hivi, lakini ukirudi next unapata hakuna kitu inafanyika, hakuna nini, hakuna nini. But vitu ni ati kama unataka kusaidika kwa maisha lazima work hard, na kama unataka mbusi ukue kwa initiative ya mbusi, pia lazima ukue mtu wa true. Usikuwe ati tu mtu wa kukaa kejani, kukaa mtaani, kutulia, alafu ukiona mwenzako ameenda amehaswa, akirudi ndio unaanza kumnyonga, ukimwambia oh buda nipatie 5, oh buda nipatie 10, oh buda nipatie 100. Hiyo haiwezi. But initiative tunafanya mayouthman, tunaingia kila mtaa, everywhere, mtaa zote pale kule, tunapiga lapu hapa kule, tukiongea na mayouthman, alafu mambo inakuwa lualala, wa kusaidika asaidike, Mwenye pia ni kichwa mbaya, kichwa ngumu, anaachiwa tu serikali.
Now tukizungumzia stori za comedy, Mbusii, kulikuwa time ulikuwa unafanya Churchill Raw, kulikuwa na ka segment ulikuwa unafanya.
Yeah.
In fact, we have a clip. We want to take a look at this clip alafu tutabonga mina Mbusii. So let's have a look.
Tapika ni asubuhi, unashindwa unatapika nini?
Ehe.
Kidogo anakuambia boss, ile shida uko nayo kuna mtu wenu, unaona ule anti wa shosho ya shosho ya anti yako, huyo ndio ako na shida na wewe.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa fanya hivi, mali ya wangwana.
Ehe. Mhm. Wagwan.
Unaweka mali ya wangwana.
Ah, wagwan. Wanaweza.
Ukishaweka anakuambia asanti sana.
Ehe. Mhm.
Sasa kesho asubuhi enda ukuje na hizi vitu zifuatazo: supu ya nyoka.
Ehe. Ehe. Ah.
Kuja na supu ya nyoka asubuhi ndio utibiwe.
Ehe. Ehe.
Enda ukuje na ndevu za mama yako.
Ah.
Anakuitisha zile vitu anajua huwezi pata.
Huwezi pata ndevu.
Ndevu za nyanya yako, ndevu ya mapua ya nyanya yako, ndevu ya masikio ya kuka yako,
Ehe. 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 Kwa sababu kizazi chenu jicho hicho chote.
ndicho hicho chote.
Ehe. Cha manywele.
Wachana na wangwana.
Ah, Jesse chorea.
Ati wa Jesse ni nini?
Labda unajua lazima jue.
No. Ah, si story na nywele yenyewe Mbusii.
We
By the way, dread zako zinafikanga wapi? Leo mnataka kuziona. This guy ana dread zingine mwenda. Mbusii, we want to see your dreadlock. Man, unazifungianga hapa watu.
Oi.
Well, hapo kwa video Jesse alikuwa anauliza kaa tunaweza ona dread. Well, leo tunaziona. How many years, Mbusii? Hizi ni miaka ngapi?
Si miaka mob.
Si miaka mob.
Hizi ni miaka si miaka mob, miaka 11.
Okay, hiyo si mob, basi imemea.
11 years.
Imemea manze.
Si mob, imemea. Imemea kumea na nashukuru Mungu.
Unaweza wahi kuiconsider kushave dreads zako? Watu husemanga if you get dreads you never go back, but unaweza kushave. Ushawahi kufikiria tu ukifika certain age?
Hata Biblia inasema, hata kitabu inasema never ever shave.
Ati?
Even for the dead, never shave your hair. Never put a scissor on your hair. Ni ukweli.
Ni ukweli eh.
Haya.
Ni ukweli kabisa. So acha tuongelele comedy.
Yeah.
I mean, are you going to be getting back into comedy hii story ya corona ikiisha? Tutakuwa tunaona more comedy skits ama hii story ya comedy unaonaje?
Comedy iko kwangu, iko kila, yani damu yangu ni mi najiitanga kimimi, yani najiitanga do all purpose. Nikiipeleka haraka najiitanga dual purpose. Naweza fanya everything. Corona ikiisha, mi nikiambiwa chapa comedy na chapa. Nikiambiwa ingia hapa fanya hii kazi nafanya. Juu Mungu ndio anapeleka kila mahali unaenda.
Kabisa.
Comedy nitarudi. Yeah.
All right, fine. So hii story, kuna hii swali, acha nikwambie Mbusii. Unajua hii industry inakuanga na vishindo, inakuanga na kuna vitu tunasikia sikia, kuna vitu watu husema sema, unazipata tu hapa na pale. So kulikuwa na time, kulikuwa na story ya salary yako pia ikatokea venye ulitoka pale before uende Radio Jambo, yes, ukitoka ghetto.
Radio.
Kulikuwa na watu walisema, Mbusii manze ido.
Yeah.
So manamba zikarushwa rushwa 350, 500, 750, 800, nini nini nini. Sasa watu wengi wakasema lazima tuulize hiyo swali, na ndio hiyo lazima nikuulize sahi. Is it true that una earn hizo mado tunasikia sikianga, ama unaweza kutuambia nini? Kwa watu wanataka kujua, na mimi nauliza tu, I am don't shoot the messenger.
Sasa kwa Cheddars siwezi sema ati siani hiyo do, kusema ukweli ya Saja Rastafari. Siani hiyo do, lakini naan karibu na hiyo.
Okay.
Na ninashukuru Mungu juu kutoka Korogocho mpaka hapo niko ni Mungu. Nashukuru Mungu sana juu kuna siku nilikuwa na thao 3, niko na bibi, niko na watoto na wanagojea hiyo 3,000, nilipe nyumba 1,700, nibakishe ngapi kwa 3,000? 1,200. Hiyo ndio nguo zao, hiyo ndio kukula yao, hiyo ndio kulala yao. Na saa hii at least nani hiyo nani, but sio hiyo so saba watu wanasema, but naweza taka ifike hapo. Unajua watu wakikuombea hivyo, watu wakisema unaani mita, waseme unaani so 8, so 7, hiyo ni maombi mzuri sana kwa Saja.
Eh, itafika.
Na Saja ndivyo anasikia, nifikishie hiyo so 8 Saja ama hiyo so 7, tashukuru shukuru.
I like that. I like that. Waseme waiseme mpaka ifike. Waiseme mpaka ifike tu hiyo mita mpaka ifike hiyo so 8.
Hii
But I like that umesema imekaribia, which is good. And you're right, hii life inakuanga ni ngumu. So mtu akifikanga point kai unashukuru, unasema, "You know what, God, thank you so very much." And now kwanza venye umekaa home na unaona spend a lot more time na watoi. Tuko na video ingine hapo ukiwafundisha the kids as they go through homeschooling. So let's take a look at that and then I ask Mbusii some questions about his new song that he's done with his daughters.
Every day I want you more and more. Anytime. Kupenda woman trotting. Lelele. Watoto tunafanya tu homework.
Mm. Eh.
Ni muhimu, wacha niwaambie watoto wangu, masomo ni kitu ya maana sana, kitu ya maana sana.
Mm. Sana.
Kama sio masomo yangu mimi, ile masomo nimesoma, hamungekuwa mnakula hii ugali mnakula kula hapa.
Mm.
Kubeba bairo kama hii ni masomo. Nyie hamjui maisha venye inakuwa. Sasa naenda hustling, sawa?
Mm.
Sanitizing ni muhimu na mask pia ni muhimu.
Mm.
Sasa
Mm.
tuna nini jioni?
Mm.
Mamu wewe umemaliza sasa ama lazima umechora hiyo kitu. Gota. Yeah, tuonane jioni.
Daddy, niko na swali hapa.
Eh? Gani? Mimi ni kuna swali naweza shinda baba yako gani?
The square root of 225 is
Square root of
225.
nakuja nayo jioni. Sawa?
Mm.
Na kuna shida ingine?
Daddy, niko na swali.
Tuona gani?
Hii. State the meaning of the following terms. Scramble, partition.
State the meaning of the following terms: Scrabble, patrol. Sasa umeishi na Scrabble hapa kutoka lini? Mama, ndio. Scrabble original the meaning.
Scramble.
Sawa? Tumemaliza hiyo maneno. Sikia?
Mm.
Nashinda hapa. Mimi masomo yangu nilimaliza masomo yangu mama. Unaona?
Mm.
Masomo ni hii mama. Angalia. Hii ndio masomo.
Masomo.
Musical. Unaona? Kasel illustrated. Na content. Kitu ya maana content. Kuwa na content maishani, unasikia?
Mm.
Mambo kwako itakuwa sawa. Ona, forward. Forward ever.
Backward never.
Forward ever.
Ukuwa na content kwa maisha yako, umesikia? Forward, forward ever, backward never. Ati Scrabble tuna umeona hii maisha yako yote. What do you mean? What do you mean? Oh my gosh. Mbusii, so naweza imagine, umekuwa ukifundisha, by the way, kufundisha watu hii si rahisi. Umeona venye mamode lakini wanahitaji hata walipwe zaidi, si ndio? Hiyo ndio inafanya ongezwe.
Asiyefunzwa na mamake ama babake hufunzwa na ulimwengu. Ndio maana lazima hata kazi wafundishi ya kutosha, mi nawafundisha art, nawafundisha maisha venye iko, yani asitegemee kila kitu ati ni kutoka kwa mzazi, kila kitu ni kutoka kwa mwalimu. Mwalimu anampeanga 10%, baba anampea 10%, mama anampea 10%, kila mtu amempea 10. Nikimpea 10 ajitafutie 90.
Hivyo hivyo hivyo, alafu maisha iendelee.
Iendelee. Na naona mmefanya ngoma na watoi. Hebu niambie juu ya hii ngoma.
Ngoma inaitwa Twakungoja. Watoi tu ndio walikuwa up nayo, wakaniambia dadi, umekuwa hapa hii unatufundisha hii unatuambia huu tunaweza nini, tunaweza act hii na nika sasa mnataka aje? Wakaniambia sasa hatuendi shule nini, wakaniambia tuko na muziki. Nikamwambia sawa, gani? Ni wakaniimbia kidogo hapo, nikamwambia aya, na inaweza, wacha niwatafutie studio. Tukaenda nao mpaka mahali kunaitwa Juja Mustard Production kwa JR kwenye Keys. Hapo tukachapa kakitu hapo na watoi na nikaokoka, nikasikia mzuri sana juu watoi walinipamba, hawakuniangusha, mambo ikakuwa aire.
Wait, Mambo ikakuwa aire. Wait, so unasema ukisema uliokoka unamaanisha hiyo siku ama unamaanisha as a figure of speech? Like uliokoka hiyo siku venye watu walikam kukuimbia?
Ah, si ati niliokoka hiyo siku.
Oh, si ndo ninauliza kama ni figure of speech. Okay, sawa. Sasa nimekuget basi.
Kuokoka, kila mtu ameokoka, hata wewe Amina umeokoka saa hii. Uko job, hiyo umeokoka. Kuna mtu hayuko job, hajaokoka job hata saa hii.
Okay.
Kila kitu, kila mtu ameokoka. Watu ndio waelewi maana ya kuokoka ni nini.
Hebu tuambie leo.
Watu wenye kuokoka, kuokoka, unaokoka accident, unaokoka kulala njaa, unaokoka kukosa bibi, unakuwa na bibi yani umeponea, yani uko na bibi, unaokoka.
Waambie.
Kila kitu ni kuokoka kwa hii dunia, na Mungu ndio anatuweka hai.
Okay, ukiexplain hivyo na get. Okay, ukiexplain hivyo pia mi naielewa sasa.
Yeah.
Pia mi naielewa. Do we have a snippet? Hiyo ngoma lazima tuicheki kidogo. I like it. I like it. Na nimeona venye unasema manze, so walimba hiyo hook ndo akakam kukuongelesha. Ilikuwa ina sound poa.
Yeah.
It sounds so good. Watoi wako how old, how old, how old?
Firstborn anaitwa Sandra. Yeye ndio Sandy Best.
Bobo S na double M.
Alafu ako sahi ako 13 years. Alafu second born anaitwa Stacy Wamboi. Yeye ndio Bobo S. Yeye ako 9 years. Alafu kalasti kale kadonyele kabisa kanaitwa Double M, ako ni Melanie Mukuhi, kako 5 years.
Nice. 5 years.
Na nashukuru Mungu kunipatia Tumbegu. Yeah.
Na wote watatu very beautiful young girls. Na manzani poa unajua time yetu hii story ya art, story ya talent, wazazi hawakuwa ati oh, on board, walikuwa wanasema wewe bwendo ukasome ama ukafanya ama ukafanya hiyo. So it's so good at least umewapeleka kwa booth pia wakaimba nini nini. So watu wanaweza kucheki video wapi? Waambie mitandao za kijamii wanaweza kupata wapi? Twitter ama Facebook and of course YouTube, ndo wacheki hiyo video wataipata wapi?
Hiyo ya Tumbegu ingia tu kwa YouTube, usubscribe alafu ikue Lualala. YouTube utatupata hapo kwa Mbusii na Tumbegu, tuko on. Hatuna ati subscribers wengi sahii, nadhani tuko kitu kama 5 something hivi. So tukifika mita hata Tumbegu tutajua dadi kuna kitu amefanya duniani. So enda tu hapo kwa YouTube Mbusii na Tumbegu, subscribe. Hata kama huoni comment.
Wait, by the
Yeah.
utaanza kublog? Kuvlog, sorry, kuvlog. Because naona unapost hizi mavideo.
Sasa hiyo sasa ndio nashindwa hiyo. Sijui ni Tumbegu nitawachia tufanye hiyo ama ni mimi bado nitaendelea na hiyo, lakini Venye Mungu atapanga, juu Mungu ndio upanga, sio sisi. Unaweza jipangia alafu kumbe kesho hauko. Mungu ndio upanga. So hiyo ya ku vlog, ku blog tunawachia Mungu. Kwa saa hizi tunataka tu waingie hapo kwa face. Hata naona kamoja kameamuka, kakuja kuja hapo, kuja hapo mama.
Kakuje. Asalimiane.
Hata ita mwenzako hapo haraka. Yaani umeamka mama, angalia hapo.
Hi.
Hi,
How are you?
I'm fine.
So you are Bobo S?
Yes.
Aha. It was a guess. So we were just talking about your song, Twakungoja. Can you sing for me just a bit?
Twakungoja, twakungoja, twakungoja Mungu we, twakungoja, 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 twakungoja Mungu we, twakusubiri. Wewe ni wetu, tukuachi. Wewe ni wetu, tukuachi. Kila mara twakuwaza kila saa, hata tukilala. Kila mara twakuwaza kila saa, hata tukilala.
Nice. Oh my God. Na ulikuwa tu umetoka kulala. Wow.
Eh,
Sandy.
Wow. Wale wengine hawajaamka.
unaita sana yako.
Okay, she was actually sleeping. Look at that. Okay, so Mbusii, acha nikuache ukaenda ukamrudisha huyo akaenda akalala. But thank you so much ku come through on the show. Bobo S, say hi to Double M and Sandy Best, okay?
Yes.
Tell them we said hi from NTV. Sawa? Okay? She's looking at me like, what? Anyway, but thank you so much, Mbusii. Yes, Saya. So tulale tu.
Ila-
Tulale salama. Okay. All right. So I don't know if you can hear me.
Yi-
Oh, man. No. Sasa. Anyway, but thank you so much. Yes, Saya. Mbusii. Let me tell you, Mbusii is so humble. Ukikutana na Mbusii, wherever he is, so, so humble. Such a cool guy. Mbusii, unaweza kusign out sasa hii tunamaliza show. There you go, you're back. Unaweza kusign out, ambia wase good night. Na wakahodhororishwa.
Yes, saya. Aya na safara mufa ya gwante ya kuoma ya. Akuma kuomi na di Babylon de makuomi na da. Rrr. Rrr.
Rasta malabu.
Hakuna.
Cha.
Aire.
Nice.
Asanteni sana Wakenya.
Asante Mbusii. That's so cool. And you could just tell that they're really like just very close. That's just so nice. All right. So now, unfortunately, that's all we had. I know it's midnight, which is earlier than any other show we have ever finished. Our shows usually end much later.